Daktari, umefanyia nini mamangu? Mam. Mam. Mam.
Usimchape.
Mamangu. Mama. Daktari, daktari, nirudishie mamangu.
Uko tayari kumwombea msamaha ama vipi?
Alice, hata wewe uko funny. I can't. Mimi siwezi muombea msamaha.
Sasa wawili wote wanalia.
Naomba unisamehe kwa kila jambo ama hata kila neno. Na kwa Faith.
Ama umesema hivyo daktari?
Anafaa juu aliomba mimi msamaha, maanake mimi nilimpa adhabu kwa kunidunisha mimi daktari. Lakini msamaha haswa inafaa iende kwa wanawe.
Sasa anaweza zungumza?
Anaweza zungumza kiasi.
Haya, mamake Mark. Haya, umeweza kuona yote yenye yametokea tangu tuanze. Sorry kwanza, apologies kwanza kama tunaweza kuwa tumekuumiza by any chance, kwa sababu hayo ni mambo tu ya daktari, si mambo yangu, na mimi sikuwa na control over anything. Kwa hivyo tunataka tuzungumze na wewe. Daktari amesema tuweze kuzungumza na wewe ndiposa uweze kuomba wanao msamaha. Kwa hivyo are you ready to ask for forgiveness and maybe wish them a good life kama utawasamehea? Kama hautawasamehea, daktari, ulisema dawa ya mchawi asipokubali mara ya kwanza.
Hapaswi kuishi, hapaswi kuishi kabisa.
Kwa hivyo umeyasikia tu maneno ya daktari wewe mwenyewe. Mimi sasa nitakupea tu hii simu, nitakupitishia tu hii simu yenye natumia kama mic uweze kuomba msamaha.
Mark, mtoto wangu, naomba sana msamaha kwa chochote ambacho nimekufanyia. Kama mzazi wako nilidhani kila kitu nilikuwa nakufanyia ilikuwa ya kukusaidia. Sikuwa najua vitu zingine ingekuharibia maisha. Nakuomba unisamehe. Umekubali?
Mark.
Naomba unisamehe kwa kila jambo ama hata kila neno. Na kwa Faith, si naomba msamaha sana kwa kila jambo na kila neno. Makosa ingine nilifanya bila kujua, ingine kwa kujua. Naomba unisamehe kwa kama nimekukosea njia yoyote ile. Najua kuna mahali tumekuwa tumekwaruzana. Sometimes si kwa kupenda kwangu ama si kwa kupenda kwako. Naomba unisikilize ninayosema. Naomba msamaha kutoka kwa chini ya moyo wangu. I'm asking for your forgiveness from the deepest part of my heart. I'm going to punish myself for any mistakes zenye nimefanya and I'm going to change for the better. Yes. And I promise to support the both of you, the family, na sio kuingilia mambo yenu.
Mark.
So naomba mnisamehe.
Sawa, acha tusikie Mark. Mark. We, kwako.
Alice.
Ulisema mama ni mama, tukumbuka.
Najua amenifanyia mambo mengi mabaya ambayo mama hafai kufanyia mtoto wake. Lakini hata nitafute wapi, hata nizunguke wapi, hakuna mwanamke mwingine mwenye anaweza chukua nafasi yake kama mamangu.
Kabisa.
Najua wengine wanaweza jiita ni mama zangu, lakini the real biological mother mwenye alifanya mimi nikakuja kwa hii dunia atabaki kuwa yeye.
Yeah. Ni yeye.
Sasa hata pale penye amesema ya kwamba atajipunish kwa sababu ya vitu ametufanyia zote, mimi sioni haja ya kujipunish ma'am. Sioni haja. Najua mimi ni mtoto wako. Na hata nikikukataa, sijui ni nani mwingine atakukubali kama mtoto.
Hakuna.
Hakuna. Najua wewe ni mamangu. Na ni mama ambaye umenizaa na ukanifanya nikawa jinsi nilivyokuwa. Hata kuwa umenipitisha kwa changamoto, matatizo, lakini nina furaha sana umeyakubali yote na kuniomba msamaha. Ma'am, mimi sina kinyongo na wewe. Mimi nimekusamehe na ninakupenda sana kama mamangu mzazi. Tafadhali Usifanye punishment yoyote, we ni mamangu na ninakupenda sana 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 sana.
Oh wow. Finally guys. Whew. This reunion was everything, but still I hope Faith ameweza kumsamehea. We see the bigger reunion. Hiyo ndo furaha yangu kabisa kabisa. Faith. Kwa vipi sahi kufikia saa hii?
Hata sijui.
Ati sikusikia, ongeza sauti kidogo.
Hata sijui mwenyewe nimechanganyikiwa. Lakini hata kabla niseme kama nitamsamehea ama simsamehei, mimi sitaki kuwahi muona kwangu. Sitaki kumuona kwa maisha yangu.
Sasa unajua ni mzazi, huwezi mwambia hivyo kwa sababu lazima tu akuja wanini.
Alice. Yale nimepitia yametosha. Na kama Mark anataka tuishi pamoja, tafadhali mamake awe na kwake, mimi niwe na kwangu. Na si kuwa na kwangu tu. Mamake aishi kwake na mimi niishi kwangu. Hivyo tu.
Mark, utakubali mamako aweze kukaa kwake bila kukuja ama Faith anafaa kukuja kuwatembelea tu?
Hata isipite siku moja.
Ni sawa, ni sawa Alice. Mimi nimemsikiliza mke wangu na tatizo hapa mimi nilikuwa nataka kurudiana na mke wangu, na kama hilo litamfurahisha mamangu kukaa mbali na yeye, hilo lisikupatie wasiwasi. Alice, kama hilo litamfurahisha mke wangu, nitamhakikishia, nitahakikisha mamangu amerudi pale nyumbani mashambani, ili akaweze kukaa pale, angoje wajukuu kama venye daktari amesema hapo mbeleni tutaona, akae huko. Kama atahitaji kitu chochote kutoka kwangu, mimi nitampatia, nitamsupport and I will make sure that amekaa maisha kama ya mama. Kama hilo litamfurahisha mke wangu. Na mke wangu pia tutakaa kwa amani, tukirudiana tukae kwetu, mke wangu, mamangu akae kwake. Sisi ndio tutakuwa tunaenda kumtembelea, ama hata kama ni siku moja tunakutana tu na yeye hivyo kusalamiana basi. Lakini kuanzia sasa kama hilo ndio jambo ambalo mke wangu anataka, mamangu atakaa nyumbani na mimi nitakaa na mke wangu kwetu kwa furaha na amani.
Wow. Faith, kwa hivyo sasa I hope umeweza kufurahia. Mark amesema hata mamake like hiyo mamake ataweza kumlimit kukuja, hata kuwa like kizuizi cha ndoa yenu.
Kama atakuwa hivyo mi sina shida.
Kwa hivyo umemsamehea?
Nishamsamehea, mi sina shida na yeye, lakini sitaki maisha yetu yawe yanaguzana.
Wow. Haya, kwa hivyo nataka ningependa nimpe daktari chance aongee ama nizungumze na daktari ndio aweze kutuambia vipi kutakuwa vipi, kwa sababu tumeweza kuona kazi yake na kazi yake ni nzuri sana eh. Na the thing yenye imenifurahisha na daktari ni juu ana expose every evil, alafu haribu anatengeneza. Kwa hivyo ni vizuri sana kwa sababu hao wawili wamerudiana sasa, hawatakuwa na hizi issues za wewe uliwahi fanya, uliwahi fanya, daktari ameacha akiwa amesettle kila kitu. Kwa hivyo nataka sasa nimrudishie daktari atueleze the main thing yenye ilikuwa inatusumbua hapa kwa ndoa apart from issues zao za family sasa yenye ni mambo na kuzaa. Daktari.
Oh, mimi kwanza ninafurahi sana maanake nikiona watu ama watu ambao wamekuja kwangu kwa usaidizi wanapata kusaidika. Moyo wangu unajawa na furaha. Mi kama kiboko, mimi nafurahi sana moyoni mwangu nikiona watu wanasaidika kupitia kwangu. Maanake ni furaha kila mmoja akienda mahali na apate usaidizi. Inakuwa ya maana sana. Ninapongeza sana familia ya Mama Mark, manake si rahisi, si rahisi, lakini natumai hapa penye tumefika familia inajijenga na inakuwa na nguvu.
Naam, kitu kimoja.
Lengo nilikuwa kuleta familia pamoja na kutengeneza familia ingine, manake shida ya kwanza ambayo ilitokea kando na hizo mashida zingine zimetokea ni shida ya kutatua kizazi cha Mark na Faith. Na haya mashida mengine yametokea mbeleni tukiwa kwenye harakati ya kusuluhisha na kutafuta suluhisho kwa kizazi ama jinsi tunavyo Kuenda kusuluhisha tatizo la kizazi la Faith na Mark. Na tumeona chimbuko ya hiyo shida yote, na natumai baada ya kujua chimbuko la shida, hivyo basi inakuwa rahisi mimi kama daktari kiboko kupeana suluhisho. Manake wamesharudiana, kizuri ni wamerudiana. Sasa ni tafanya mambo yangu moja mbili tatu, alafu manake shida haikuwa kwa wao wawili.
Naam.
Tuliona kule shida ilikuwa, lakini hiyo shida tumetoa. Nitafanya mambo yangu mawili, then mtapata kizazi. Na kwa mara ya kwanza katika kitabu cha historia, yule ambaye alikuwa anadhania, watu walikuwa wanadhani yeye ni tasa, atapata kuzaa na atakuwa na mtoto.
Furaha ya mama hiyo. Naam. Kwa hivyo
Najua hamwezi amini, lakini itatendeka.
naona Faith ni kama amini. Faith tu. Faith, kufikia sasa hujaanza kuamini kazi ya daktari ama kwa sababu lakini unajua kuna mambo mengine mtu anaweza mfanyikia upate, lakini naona kwa kweli Mark amefurahia eh? Mark.
Hey, Alice.
Faith ndo anakaa ni kama kidogo haamini.
We. Kwa sababu pia mimi daktari anasema pia mimi nitaitwa baba tena.
Unajua tena sio rahisi kuamini ati baada ya miaka 5.
Si rahisi. Daktari, fanya mambo yako tuweze kufurahia hii ndoa sasa.
Acha mimi nifanye mambo yangu. Na hii hamtaita uchawi, manake hii si uchawi. Sawa sawa. Hii si uchawi. Tasa ataitwa mama.
Na ni kwa nguvu za Mungu.
Na ni kwa nguvu na uwezo wa Mungu. Haya.
Haya, sawa daktari, wacha tuyaone hayo.
Haya, mimi basi Faith na Mark mtakuja tu hapa mbele tufanye mambo yangu, alafu unajua inakuanga ni kipindi ambacho si cha mara moja, inakuwa ni kipindi cha
Mara kwa mara.
mara kwa mara, mara kwa mara hadi tupate suluhisho.
Kwa hivyo haya, sawa basi. Kwa hivyo hata mimi mtaweza kuniruhusu ni wajoin kwa sababu hatuna the wireless the two microphones hizo zingine. Kwa hivyo nitakuwa tu part yenu kwa sababu mimi ndo.
Oh. Ni sawa, unaweza tu kuwa kaa mahali.
Haya, sawa, acha tu nikaribie tu hapa.
Sasa ningeomba sana nikitoa hii mlete mkono zenyu tu hapa. Shikilia tu hapa. Shikilieni tu hapa. Nataka ushikilie hapo na mimi nitafanya mambo yangu alafu tutaachilia. Si ndio? Haya, mko tayari ama bado mna tashwishi moyoni?
Daktari, mimi niko tayari. Daktari, mimi niko tayari.
Manake mkiwa na tashwishi moyoni haiwezi tengenezeka.
Aminini tu.
Lazima muamini kwanza.
Daktari, mimi nakuamini, naamini kazi yako. Mimi sina tashwishi tena.
Ama hauko tayari kuitwa baba?
Niko tayari daktari. Daktari ya yani
Uko tayari kuitwa baba? Ama Faith tunaweza kuwa tunashare hii lakini hauko tayari kulea mtoto.
daktari, fanya mambo yako.
Mimi niko tayari. Kai. Niliyafanya haya yote kwa sababu ya hiyo moja tu. Kwa hiyo niko tayari.
Mama Mark, je, uko tayari kupokea mjukuu ama tuachane naye?
Niko tayari.
Na natumai pia Mama Faith atafurahia sana eh? Akisikia haya mambo daktari. Aha, twende, hata mimi nitafurahia sana.
Haya. Basi acha nifanye mambo yangu. 1 2 3. Haya, son. Basi.
Sasa wow. Sasa kwa hivyo Faith sasa anaweza beba mtoto.
Sasa tumbo lake limefunguka na kizazi chake kiko sawa. Tokea sasa mna uwezo wa kubeba mtoto na kizazi chako kimefunguka, na Mark na Faith Natumai mtakapokuwa mnapata mtoto mtakuja kushuhudia maneno.
Wow! Babe. Ai!
Yeah. Woohoo! Ah, daktari.
Oh, daktari asante, daktari asante.
Mm?
Wow, daktari, thank you. Wa, babe, utabeba mtoto. We, daktari, daktari, ebu ngoja. Hata tunachelewa. Ebu nisomee account namba yako. Teke teke daktari, please, please daktari.
Ngoja, tulia, tulia kwanza.
Sijui
Haya.
Tulia kwanza, hiyo tutamaliza baadaye.
taja amount yoyote unataka daktari.
Hiyo tutamaliza baadaye.
Nakuwekea saa hii, saa hii daktari. Ah, daktari kweli nimeamini kazi yako. Aki asante sana daktari.
Eh.
Asante.
Ah, kwa hivyo guys, that has been hit. Here is the happy family, happy family, happy family. See what joy is in here.
Wow, guys.
So finally our family is reunited. Daktari Kiboko ni kiboko yao. Sasa hiyo tumeweza kuamini. Daktari, asante sana kwa kazi mzuri yenye umefanya.
Daktari Kiboko ni nani?
Ni kiboko yao.
Kiboko yao. Nice.
Nakumbuka tukianza pale, kazi haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi kabisa.
Eh.
Haikuwa rahisi hadi wewe uliona. Lakini finally tunaona matendo.
Eh. Haya, kwa hivyo guys wameweza kureunite. We have nothing else but to give blessings to the family na
The big family.
tuwaache waende vizuri. Kwa hivyo guys, subscribe, like, share, comments. Pia you can go and watch our previous videos. Kama umekuja leo hujui nini imehappen, go and check them out and God bless you. Till next time again, bye bye.